Listen. Something must sit on you from heaven for you to excel. Something divine. Life is spiritual. You can't be carnal. Life is spiritual. Unashindana na watu ambao wameingia kwa nguvu za giza. Huwezi enda huko bila nguvu za Mungu. Unahitaji roho ya Mungu. There is a spirit in man. Tupatie hiyo verse. There is a spirit in man. Tulikuwa Job 32 verse 8. And the breath, pumzi, pumzi. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumtengezea nyumba, hakumtengezea viatu, hakumtengezea masuti, hakumuundia kiti, lakini aliweka pumzi. Mungu akajua ile siku huyu jamaa atachoka kunyeshewa, nimeweka kitu ndani yake ya kusolve hii shida yake. There will be an inspiration. An anointing will be stirred up. Crisis comes to stir up anointings. And men of anointings, they solve crisis. And when you solve crisis, you get rewarded monetarily. Unalipwa. Every human crisis has a human solution, but it comes from the realms of the spirit. It has to be inspired. There is a spirit in man, and the breath of the Almighty gives them understanding. Inawapa kujua. Ndege ilitoka kwa anointing. Mahali unafaa uende masaa 10, una fly 45 minutes. Hiyo ni anointing. Mtu wakasema it is no, because the Wright brothers, their father was a pastor. When they said we want to make aeroplane, their father reprimanded them, akawapiga, akawadisown. Akasema what you are doing is something that is blasphemy. Only angels fly and the birds. You are trying to compete with something that is supernatural, something divine. Unajiweka level ya Mungu. Their father did not understand them. He disowned them. They went away, but they made the plane. Later on, their father knew I was wrong. Because walikuwa wameingia mahali understanding baba yao hajaelewa. Mtu aseme amina. They were born again. Sasa we are flying all over. Ndege ilitoka kwa ile breath of the Almighty. Mungu anaweza fanya na wewe vitu ambazo hajawahi fanya na mtu mwingine. Si useme amen. Nasema Mungu anaweza kafanya na wewe vitu hajawahi fanya na mtu mwingine, wa vitu ambavyo hakuna mtu ameelewa, hajawahi kuvifikiria. Ni vitu zimetoka kwa Roho wa Bwana. Self-industrialization iko hapa. Nunua hii kitabu kama huna, Mungu akusaidie ununue leo. Si mtu aseme amina. Si mtu aseme amina. Sema amina. Sema nitanunua. Sema nitanunua. Exodus chapter 34 verse 10. Exodus chapter 34 verse 10. He said, behold, I make a covenant. Ni nini hiyo? Covenant. Before all your people. I will do marvels such as have not been done in all the earth, nor in any nation. And all the people among whom you are shall see the work of the Lord. For it is an awesome thing that I will do with you. Mimi Mungu ninafanya agano. Hii agano tuko nayo ndani ya Mungu iko na hii provision ya kwamba Mungu afanye kitu na wewe. Marvels, miracles. Miracles is not only to open blind eyes. Miracles also include economic miracles. Miracles in the business. Miracles in your profession, in the office. Si useme amen. Miracles. Mungu anasema because God is not only interested with your kuokoka peke yake, anataka pia uwe na pesa, uwe na vitu. Anasema nitafanya na wewe. Sema mimi. Oh. Sema Mungu atafanya na mimi vitu hajafanya na mwingine, vitu ambavyo hakuna mwingine amefanya. Ongea kwa sauti. He says, I will do an awesome thing Ambayo kwa mataifa yote haijawahi fanyika, nitafanya na wewe. Hiyo inafanywa na nini? Anointing. Oh, hallelujah.